Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Kipunguni. Yupo mwenyekiti wa UWT, yupo katibu wa UWT, yupo mwenyekiti wa vijana, katibu wa vijana wakiongozwa na katibu mwenezi na wengine ambao sijatambulishwa, wapo katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa lililoandaliwa na Mheshimiwa diwani pamoja na kamati ya maendeleo ya kata. Hongereni Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wachaguliwa wa chama basi tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Lakini pia nitoe pongezi zangu za dhati kwa wafanyabiashara wa maana ya wajasiriamali wote ambao mmejitokeza katika viwanja hivi. Binafsi nimepita katika banda baada ya banda kwa ajili ya kuuliza maswali, lakini kupata ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali mnayoendesha katika vikundi vyenu. Nimeridhika kwamba kweli wajasiriamali wa kata ya Kipunguni wako tayari kwa ajili ya kuwezeshwa na wamejipanga kwa ajili ya kujiwezesha wao wenyewe na familia zao. Sisi kama halmashauri, wajibu wetu mkubwa ni kuona kwamba sasa tunawawezesha, na tunawawezesha kwa sababu mshaonyesha mnaweza, na siku zote mtu anayeonyesha anaweza, akiwezeshwa atakuwa anafanya kazi zake kwa ufasaha zaidi na ataweza kujiwezesha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nimefarijika na nimeona niwapongeze kwa wale ambao wameshapata mikopo na wamelipa mikopo yao na wanatarajia mikopo mingine. Kwa wale ambao wamekopa na wapo katika hatua za mwisho za kukopa. Lakini kwa wale ambao hawajapata mikopo, utaratibu wenu tutaushughulikia, tutasimamia kwa umoja wetu sisi madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tutamuunga mkono mwenzetu diwani wa kata hii ya Kipunguni kuhakikisha mnapata mikopo hiyo haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu wajasiriamali, nimejaribu kuipitia kwa haraka haraka hotuba aliyoitoa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii Mheshimiwa diwani. Inaonyesha mwamko wa wananchi wa kata hii wa kuomba mikopo, aidha ni mdogo au wana mashaka juu ya upatikanaji wa mikopo hiyo. Vikundi vya awali vilivyopokea mikopo ni vikundi 46, lakini vipo vikundi 41 ambavyo vimeomba mikopo, na miongoni mwa vikundi hivyo vikundi 30 vimeshajadiliwa na vipo katika utaratibu wa kupata mkopo. Vikundi 10 ni vikundi vipya ambavyo kamati ya maendeleo ya kata navyo vitavipitia na mwisho wa siku kuvipeleka kwenye utaratibu wa kuweza kupata mkopo. Kwa ujumla wake, tukihesabu kwa haraka haraka, utakuta kuna vikundi ambavyo vimepata mikopo na vile ambavyo havijapata mikopo, jumla yake ni vikundi 87. Sasa kwa kata kubwa kama ya Kipunguni kuwa na vikundi hivyo 87, kwangu mimi naona bado ni uhitaji mdogo sana wa vikundi. Unahitajika uhamasishaji, lakini kipekee sasa tuwahakikishie sisi kama viongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba mikopo hii ipo, na bahati nzuri katika maonyesho haya vipo vikundi ambavyo vimekiri kupokea mikopo hiyo na vipo tayari kurudisha na vingine vimesharudisha. Kwa hiyo kwa vile vikundi vinavyosubiria tumevipokea na tutaenda kuvifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo. Lakini kwa vikundi vile ambavyo vinatamani, utaratibu upo wazi. Fikeni ofisi ya mtaa ama ofisi ya kata muweze kupata maelezo ya kina juu ya uanzishwaji wa vikundi hivi, na mwisho wa siku mtapata mikopo. Natarajia kuona kwamba mpaka tutakapofika mwaka 2025 basi kutakuwa na vikundi zaidi ya 300, na katika hivyo 300 at least 200 vimepata mikopo, na ndio tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kuwawezesha kiuchumi wananchi wa kata hii. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa ni jukumu lenu.
Kuona kwamba mnawashawishi wakina mama wenzenu, mnawashawishi vijana wetu, lakini mnawashawishi na wenzetu wenye ulemavu waweze kujiandikisha kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, ili kesho na kesho kutwa na wao waweze kupata mikopo.